Wangu ungekaa pembeni hapa, mtu wa Yanga tungekaa wote. Na ukaonekana isingekuwa dhambi nadhani.
Kaka huyu ananizidi pointi kaka.
Ah, wewe kaa tu.
Haya bwana.
Bwana, niko na ndugu yangu hapa, shabiki wa Simba Sport Club. Tulizungumza kabla ya mchezo, umetazama dakika 90 leo.
Ndio.
Unadhani Simba ilikuwa bora wapi na shida ilikuwa wapi labda kushindwa kupata magoli mengi zaidi?
Kama nilivyokuambia awali kabla ya mchezo kuanza, nikwambia sasa hivi NBC Premier League ni ligi ambayo ina ushindani. Kila klabu ambacho nakutana nacho kinatoa ushindani. Wanataka kufanya ligi iendelee kuwa bora zaidi, na huu ndio umaana wa kukua kwa mchezo au kukua kwa ligi kuu NBC Premier League. Nilisema mwanzo kwamba leo tutashinda, lakini itakuwa ni slight win, utakuwa ni ushindi ambao sio mkubwa kiasi hicho, kwa sababu Namungo ni timu nzuri, ina quality player, na ukizingatia wana wachezaji ambao wanaweza kufanya kuamua matokeo ugenini na nyumbani. Na umeona pia katika vikosi ambavyo vimecheza leo, mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli mengi atoka katika kikosi chao. Nini maana yake? Maana yake ni wazuri kwenye kuscore. Ukija kuangalia katika nafasi ambazo nafasi position ambayo anao Namungo na magoli ambayo anayo, goal difference ya goli moja, ni hakikisha kwamba wana watu ambao wanaweza kuscore. Ukiangalia hapo ambapo amekuja nao Nyanza pamoja na Sajigwa, ni kwamba wamekuja katika umakini wa hali ya juu, lakini wamekuja kucheza mchezo wakijua kabisa wanakuja kupambana na timu ambayo ni hatari, kwa hiyo timu ambayo ni kubwa, kwa umakini na concentration ndio imewafanya wao wakatoka leo na Simba kupata ushindi mdogo. Ukiangalia formation ambayo amecheza kocha Nyanza ni 4-4-2. Maana yake nini? Alikuwa hataki kufunguka sana kwa sababu alikuwa anajua Simba ni bora katika eneo la kiungo na Simba ni bora katika eneo la mbele. Kuna mtu kama Moses Phiri anaweza akawa ni threat kwa upande wao. Ukiangalia walikuwa wanatengeneza shape ya 5 against 4 mara ambapo walikuwa wakishambuliwa na mpira, lakini walipokuwa wakikaba, wakiwa wakipossess mpira walikuwa wanatumia wings ya kulia na wing ya kushoto. Wings ya kushoto alikuwepo yule alikuwa tanuka Jacob Masawe. Ukiangalia kulia kuna mtu kama Shiza Ramadhani Kichuya, ana speed, anaweza akadribble, anaweza akapiga cross ambazo ni hatari kwa upande wa Simba. Ukiangalia walikuwa wanatengeneza katikati kitu kinaitwa mid block, ni block ambayo ni ngumu kuivunja, otherwise uwe na mtu ambaye anaweza kupenetrate hiyo block ambaye anataka kutengeneza 3 against 1, yani akapiga chenga zaidi ya watu wawili au mmoja kupunguza katika eneo la katikati. Kwa uwepo wa Sadio Kanouté katikati, Mzamiru Yassin umeweza kusababisha ile high pressing ambayo walikuwa ifanya wao isiweze kuwalipa. Lakini though katika kipindi cha kwanza waliweza kufanikiwa dakika za mwanzoni, ndio maana kocha Ramadhani Gunda formation ya kuja nayo ya 4-2-3-1 ikachange. Sio na nzuri, akatengeneza inaitwa 5 5 to 4. 5 to 4 na 5-1, au 5 to 4 au 4-1. Maana yake nini? Alikuwa anabaki mtu wa mwisho alikuwa ni Kibu Denis. Huku huyu ambaye alikuwa ni namba 10 asilia kama Moses Phiri, naye alikuwa anarudi katikati kusaidiana na Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Kwa hiyo ilikuwa ni heavy turn, ilikuwa ni mchezo ambao ni mzuri, mchezo bora, mchezo ambao ulikuwa ni wa kimbinu. Na umeona umakini ambao umefanyika na huyu ambaye ni Shabalala, ameweza kufanya dribbling, anticipation kubwa, akatanua nje ya uwanja, cross ikaja katikati, Moses Phiri akaweza akascore. Ndio nafasi ambayo tumetengeneza nzuri na tukaitumia. Umeona nafasi zingine ambazo tumeweza kuzipata, tumeshindwa kuzitumia kwa sababu ya ule concentration na umakini ulikuwa sio mkubwa sana. Mtu kama Kibu Denis, poor performance always, amekuwa ana mwendelezo huo. Badala ya kuwa bora zaidi, anazidi kurudi nyuma. Nitegemea masahisho katika mechi zilizopita, leo akakuja na kitu kingine kipya, lakini amekuwa ni yule yule, habadiliki. Kwa hiyo ni kazi kuendelea kumfundisha mtu ambaye habadiliki. Ni sawa na mwanafunzi unamfundisha kila siku formula ya hesabu hii, lakini kila siku anaferi kwa formula ile ile ambayo wewe unamuelekeza. Kwa hiyo Kibu Denis imekuwa vile ni mwanafunzi ambaye anapokea maelekezo pia anashindwa kuyafanyia kazi. Amekuwa ni mtu ambaye hana mwendelezo bora kwa hivi karibuni. Kwa hiyo to me ni mchezaji ambaye hakuwa makini sana, alikuwa na poor marking. Unaona alikuwa anapata pasi iko mwenyewe peke yake, anatoa pasi kwa adui badala ya kutoa pasi kwa mwenzie. Unaona hata mikimbio alikuwa akifanya ilikuwa haina faida yote. Unaona hata position, mtu kama Moses Phiri anatoa mashambulizi katikati ya uwanja, anapeleka mbele, anatafuta mtu ambaye anaweza akampa mpira wa mwisho, ambaye obviously alikuwa anacheza eneo la mwisho alikuwa ni Kibu Denis, lakini anapiga katika mpira katika eneo sahihi ambao la box area, anakosa mtu wa kumalizia kwa sababu makini wa namba 9 ambayo tulimtumania leo hayupo mchezoni.
Kiwango cha Pape Ousmane Sakho kwenye mchezo wa leo unakizungumziaje?
Papo obviously huwa nawaambia watu ni mtu ambaye akiacha vitu vingi ni mchezaji hatari sana. Ukiangalia hata leo touching Touching balls ambazo alikuwa anafanya, high pressing ambayo alikuwa anaifanya, alikuwa anafanya kitu kinaitwa dribbling speed. Unaona hata accurate pass ambazo alikuwa anazipiga, pass peke yake ambazo ni accurate pass, anapiga pass zaidi ya 28 ambazo ni accurate pass. Ukiangalia pass ambazo ni incomplete, anapiga pasi kama 19. Lakini ukiangalia mikimbio alikuwa anakifanya, mikimbio ambayo alikuwa anashtua wapinzani na defensive area ya huyu opponent ambaye ilikuwa Namungo. Namungo alikuwa na defensive area ambayo ni nzuri, imeweza kuwa block na kuwa press kwa juu defense attacking force ya Simba, na wameshindwa kweli kuwanyumbua kwa namna moja nyingine. Ndio maana hata ushindi ambao umepatikana leo ni ushindi ambao ni right, kwa sababu hapakuwa na shot on target zaidi ya 5 au 6 katika mchezo wa leo, kwa sababu waliweza kutengeneza hiyo inaitwa ni lower block na hiyo high pressing mid block, walikuwa wanakabia kwa juu. Ndio maana kutoka wakati mwingine hata Manula alikuwa akianza mpira anacheza kwa Enoki Nonga, anacheza kwa Joash Onyango, matokeo yake anatokea ni kupiga tu mbele ambako haumpati mtu yoyote, anakuja kwa sababu wale walikuwa wanafanya high pressing. Ilikuwa ni mbinu ya kuja kukabia juu na mbinu ya kuja kukabia katikati. Katikati wakikabia wanatengeneza 5 against 1, maana yake viungo wawili wakabaji na wale winga wawili ambao Shiza Ramadhani Kichuya na huyu ambaye alikuwa ni Jacob Masao alikuwa kuja katikati pamoja na namba 10 yao wanakuja katikati, wanatengeneza kitu cha complex block, mid block. Ni ukuta mgumu ambao huwezi kuuvunja kirahisi. Otherwise upate watu ambao ni kama Messi wanaweza kupenetrate katikati kama panya na hatimaye kusababisha madhara kwa timu ambayo wanakutana nayo ya design hii. Kwa hiyo working game plan yao walifanikiwa kiasi kikubwa first half, second half wakawa wanacheza wa kupossess kidogo kidogo na mashambulizi ya kushoto na kulia ili waweze kupata ile mipira kushtukiza kwa mtu kama hesabu aliyofanya ya Lusajo kuingia kwa Lusajo, Kabunda pamoja na Mobanka iliweza kuwalipa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna hatari ambazo zilitokea ambazo zingeweza kuzaa magoli. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho kwa namna yake ukiangalia ni average performance ameperform vizuri, lakini kuna vitu vidogo vidogo anatakiwa viache ambavyo sio maelekezo ya mwalimu, ni vitu vyake binafsi ambavyo anatakiwa viache ili aweze kuwa bora zaidi na hatimaye kupata matokeo ambayo ni bora zaidi.
Wewe umetazama mchezo wa leo, umemzungumzia Kibu Dennis Prosper. Unadhani ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na Kibu Dennis Prosper kwenye dirisha dogo?
Mimi to me Kibu Dennis sio mchezaji ambaye mimi namtaka au namhitaji. To me alipofikia imetosha kumpa mlango wa kwaheri, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba au Yanga sio timu za kuja kujifunzia mpira. Hizi ni giant team. Unatakiwa ukija huku umekuja unajua mpira, sio kuja kufanya majaribio au kuja kwamba uelekezwe. Ukija Simba Sports Club unatakiwa bro uje ukuwa complete. Mwalimu atumie nguvu ndogo sana kukuelekeza wewe vitu vichache vichache. Unatakiwa uje ni full package. Kwa hiyo sio sehemu peke yake, sio sehemu pekee ya wewe kuja kujifunzia mpira. Tunatarajia ukija Simba uje uko complete. Uje una kipaji, sio kuja kama vile unakwenda kuna academic ya Cambiaso au academic ya Aransi kwenda kujifunza maelekezo mpira upigeje, upokeaje mpira. Kwa hiyo tumii ukija kumwangalia kiwango cha Kibu Denis, kadri anavyozidi kwenda anazidi kudorora, kinazidi kurudi nyuma badala kupanda. Mchezaji yote ambaye ni mchezaji mzuri, huwa kuna ups and downs zinatokea kwa wachezaji wakubwa wote duniani tunaona, lakini huwa za vipindi, sio mwendelezo. Lakini ukimwangalia consistency ya Kibu Denis, maana yake nini? Hana consistency, hana ubora. Ubora wake baada ya kwenda mbele unarudi nyuma. Kwa hiyo tumii ni mchezaji ambaye hawezi kukaa kwenye timu kubwa kama Simba. Otherwise abadilike completely. Mchezaji unaona kabisa ame lose concentration uwanjani kama vile hayupo. Hata akipokea mpira juu na utafuta ameuacha wapi? Aidha ameuacha mbele au ameuacha nyuma. Unaona akipokea pasi hata umakini ile smart marking ya kupiga pasi, accurate pass kwa mwenzie haipo. Ana poor marking. Anapiga pasi kwa ana mpira anajikaba mwenyewe, anapiga pasi kwa adui. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana maelekezo mengi ya kumfundisha, otherwise umrudishe labda sehemu nyingine ukamwelekeza kwanza ndio aje kujifunza Simba. Kwa hiyo Simba sio sehemu ya kujifundisha mpira. Simba unakuja umeshajua, kwa sababu vilabu hivi tunataka matokeo, hatutaki chochote zaidi ya matokeo.
Shukrani. Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani.